Hello baby. Da, sijisikii vizuri kwa siku ya leo. Yeah. Nikwambia naumwa lakini hutaki kuja kuniona. Nipo tu nimetulia, si unajua tena majukumu ya kazi na nini, kwa leo sijazingatia sana. Unakuja? Ah, sawa sawa mpenzi wangu. Yeah. Aya, sawa, hamna shida. Aya.
James, unataka kunifanyia nini?
Kipi ambacho uelewi hapo? Ni kipi ambacho uelewi?
Umenipigia simu umeniambia kuwa unaumwa nije nikusalimie. Umekuja kunitenda na nami James, umekuja kunifanyia hivi?
Hivi mahusiano yangu yatakuwa ni mahusiano ya namna gani? Kama nakuomba kitu ambacho nakihitaji unaninyima. Nini maana ya mahusiano yangu sasa? Nimekuomba mara ya kwanza, mara ya pili, leo mara ya tatu, imebidi nijitetee basi na mimi ni mgonjwa, angalau unaweza kunionea huruma, lakini bado ni
Unajitetea? Unajitetea namna hii. Unajaribu kuvunja uaminifu wangu. Yaani nilikupenda, nilikuheshimu. Niliimani kwamba wewe ndio utakuwa mwanaume wangu wa kipekee. Wewe ndio utatimiza ahadi yako. Alafu unakuja kunifanyia kitu kama hiki. Siamini. Upande wangu mimi ndo unanikosti leo. Shida yangu mimi ni kukuamini wewe, si ndio? Siamini. Sikutegemea kama wewe utakuja kuwa kama wale. Sikutegemea kabisa yani. Sikuamini.
Beatrice, kuanzia muda huu sitaki ngonjera za aina yoyote ile. Kama hutaki kunipatia, na kuomba utoke kwangu sasa hivi.
Na mimi sitakupatia mpaka pale utakuja kunioa.
Basi toka kwangu.
Unanifukuza?
Toka kwangu ndio.
Unanifukuza kama mbwa mimi?
Bwana, toka kwangu. Toka kwangu.
James, mimi unanifukuza mimi? Nakwambia hivi, hutakuja kupata mwanamke atakupenda kama mimi na kukuamini na kukuvumilia jinsi ulivyo. Utajuta, utalipa kwa haya.
Toka bwana. Beatrice. Beatrice.
Ah, brother, brother.
Ndiyo kaka.
Upo?
Ah, bwana namshukuru Mungu. Sasa bwana, mimi nimekupigia kuna jambo moja nataka nikuelekeze hapa. Nilipoachana na yule mwanamke, kama unakumbuka kile kipindi ni miaka 4 iliyopita.
Ya, ndio nakumbuka.
Ya, yule mwanamke bwana niliweza kufanya naye mambo mengi sana, lakini cha ajabu aliweza kuniacha na nilikusimulia. Na sikumfanya chochote. Sasa nikapata mwanamke mwingine, huyu Beatrice ambaye tunafanya naye kazi.
Nani?
Beatrice.
Ehe.
Cha ajabu kaka bwana, huwezi amini leo. Leo hii unavyoona nimekupigia. Nimekwambia bwana Beatrice, nataka unipe kile ninachokihitaji. Mtoto kagoma. Yaani mimi nibidi mpaka sasa hivi sielewi nifanye nini kwa sababu haya mahusiano ni ya namna gani?
Ah, brother. Maua mazuri yana hasara zake. Sasa nikwambie tu kweli. Beatrice kasirika.
Poa mwanangu. Yaani maelekezo.
Oh, chuma hicho umekiona baba.
Mwanangu, wewe sio kila demu mwanangu unayemuona lazima uchukue maelekezo mwanangu.
Ah, ushaanza sasa.
Kuna mlo wazingua mzee wangu, mimi nakuchalazia wewe ni mwanangu.
Yaani mwanangu, yaani mademu mnao hapa kitaani, lakini sasa mnavyowaangalia mnawaacha.
Umejaribu kumfuatilia demu mwenyewe.
Tunakula, tunapita tu.
Mnapita. Ila Sio issue hizo, sema tuendelee na maisha zetu.
Yeah. Sababu mwenyewe mtu wa kazi, si unanipata? Baby. Njoo bwana. Unajua mimi nakupenda.
Kweli.
Yeah. Na nategemea siku ya leo sasa kwenye kitanda hiki tukichafue. Yeah, unajua mimi wanawake.
Mbele patashika nguo kuchanika.
Patashika nguo kuchanika leo. Yeah. Au unasemaje mpenzi wangu?
Jamani.
Kweli.
Siku nyingi sana.
Yeah. Na umeona mpenzi wangu. Mambo si haba.
Sasa mbona nitunza?
Kweli.
Sasa nitunza Japanese.
Yule bwana unajua ile siku nimechukua namba yako pale. Yule rafiki yangu akaanza, oh unajua wanawake sijui nini na nini na nini na nini, nikamwambia we. Mimi mwenyewe mtu wa kazi hapa, ananionaje?
Maana yule alishanitaka ila nikataa ndio hivyo.
Na anaonekana si ni kijana wa mtaani kwako pale.
Hajatulia.
Hajatulia. Ndio aje anichukulie kitu kizuri kama wewe. Brenda. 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 Wewe. Sasa kama ulikuwa mgonjwa singesema. Hey, Michael. Mwanangu Lady Benson unachukua namba yake ndugu yangu, kumbe mwanangu ni mgonjwa aisee. Huwezi amini mwanangu, tumefika ghetto mwanangu umebadilika, yani sijui ni nini shida. Wewe Brenda. Mwanangu. Fanya uje saizi ndugu yangu. Mwanangu yani mwanangu sijaamini kabisa ule manzi.
Mwanangu, siku ya kwanza tu unachukua namba unapeleka geti. Sasa haya ningekuwa mbali.
Mwanangu yani nimejifunza. Yaani nimejifunza mwanangu. Lakini mbona mademu, mbona mimi naingizaga tu hapo?
Mwanangu, tatizo umezoea mwanangu. Yaani hata mnaposema hivyo utaacha, wewe huwezi kuacha, sasa umezoea. Ila mwanangu, siku nyingine mimi sitakuwa nakusaidia mwanangu. Sasa hivi mimi nimeacha biashara zangu huko zinajiendesha zenyewe, mimi niko hapa na wewe.
Mna mwanangu.
Lakini isingekuwa yote kama tungeachana naye tungepita tu.
Usinitupe mwanangu mshikaji wangu.
Wewe fanya namna ubadilike jamani. Sasa tutakuwa juzi tumetoka tatizo lingine, leo tena lingine, na kesho tukiendekeza hiyo hatutafika popote. Mwana wewe fanya ubadilike basi.
Basi mimi mwanangu mimi nakuahidi. Mimi wewe mwanangu ni msela. Mimi nakuahidi mwanangu.
Mwanangu unazingua bana, wewe